السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على حبيبك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، معشر الإخوة أحبتي في الله، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fursa nyingine kukutana katika jalsa kupeana machache mafundisho ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisa chetu tunachokizungumza ni kuhusiana na Zaid bin Haritha, kinacholenga hukmu tabanni fil Islam, kuelezea hukmu ya kujinasibisha na mtoto usiyemzaa kama mwanao katika Uislamu. Kikao kilichopita tulizungumzia aya zilizoteremka kuharamisha mtu yoyote kujinasibisha na mtoto ambaye si wake. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wama ja'ala ad'iyaakum abnaakum, Mwenyezi Mungu hajakubali watoto wa kupanga wa kujinasibisha nao kwamba kweli ni watoto wenu. Dhalikum qawlukum biafwahikum, hayo ni maneno madai tu yanayotoka vinywani mwenu. Wallahu yaqulu alhaqa, na Mwenyezi Mungu anawaeleza ukweli. Wa huwa yahdi sabil, na yeye anawaelekeza katika njia iliyo ya sawa. Ud'uuhum liabaihim, jambo ambalo ni la busara na lililo la sawa, waiteni kwa majina ya baba zao. Huwa aqsatu inda Allah, huo ndio ukweli na ulio usawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in lam ta'lamu abaahum, musipowajua baba zao ni kina nani, fa ikhwanukum fi ddin, watakuwa ndugu zenu katika dini. Wa mawalikum, na kisha pengine wawe ni watumwa mliowaacha huru. Wala junaha alaikum fima akhtatum bih, na hamtaandikiwa dhambi yale mlikuwa mmeyafanya nyuma na hamjui. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Aya hizi ndizo aya zilizoharamisha mtu kujinasibisha na mtoto, na tumependa kurudia nukta hii kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kulingana na madhara mengi yanayohusiana na kujinasibisha na mtoto usiyemzaa. Hupatikana kuhalalika kilicho haramu na kuwa haramu ambacho ni halali. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliharamisha kwa sababu yule mtoto utakayedai ni mtoto wako, anaitwa na jina lako, watu watamfahamu ni mwanao, na wale watakaozaliwa baada yake yeye watahesabu kwamba huyu ni kaka yetu mathalan. Ikiwa ni binti anajihesabu huyu ni kakangu, atakaa ndani ya nyumba bila tabu yoyote, bila stara yoyote, akijua huyu ni dadangu, na yeye hafai kumwona mwili wake. Kadhalika anaweza kukaa peke yake faragha na mkeo, akijua huyu ni mamangu na huyu anajua ni mwanangu, na hawa wawili hawana nasaba, kila mmoja si mahramu wa mwenziwe. Alafu kuna mali itakayorithiwa kwa njia ya dhulm, yule mtoto atarithi na si mali yake, atachukua fungu la wengine ambao ni haramu. Na tukaeleza kwamba hili si suala dogo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna hadithi mbili kikao kilichopita tulizizungumza baada ya kumaliza maudhui yetu, kwa hiyo tumependa tuzirudie hizi hadithi mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la'ana Allahu rajulan idda'a ila ghairi abi, Mwenyezi Mungu anamlani yoyote atakayejinasibisha na baba ambaye si aliyemzaa. Analaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala mtoto atakayejinasibisha jina la baba na si babake mzazi. Na jambo lingine hutokea katika jamii, pengine mtu na mkewe wamezozana wakatalikiana, mama pengine ameondoka na watoto, watoto wale akatumia kisasi juu ya yule baba, kwa kuwa yuko nao yeye, anawalea yeye. Baada ya kuolewa na mume mwingine, anahamisha jina la yule baba aliyezaa, anapachikwa huyu mume anayeishi naye, ili watoto wasimtambue yule baba, wakiunukia wajue baba yao ni fulani. Anaandikisha majina yale kila mahali. Allah subhanahu wa ta'ala hili pia ameliwekea hukumu nzito sana. Mtoto akijua huyu siye babangu, hafai kulitumia jina lile na kumkana babake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abi Huraira anasema, la targhabu an abaikum, la targhabu an abaikum, musiwakane baba zenu. Faman raghiba an abihi fahuwa kufrun, yoyote atakayemkana babake akatumia jina kama baba la mwingine, ajue amefanya kitendo cha kufr. Hizi ni hadithi alizungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo wewe mlee yule mtoto, utapata ujira wake na thawabu zaidi. Mwenyezi Mungu anakulipa nini katika yale mambo matatu yatakayokusaidia ni kumlea yule mtoto, au waladin salihin yad'u lahu. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuleta hukumu hii, arada an yuakkida hadha alhukma tawkidan amaliyan. Hili suala Mwenyezi Mungu alitaka kuliwekea mkazo zaidi, kuliharamisha kweli kweli, yani ithubutu kwamba hii ni haramu. Wa arada Allahu an yuthbita lilbashariyati jamaa anna Zaidan laysa ibn Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala akarudi tena kuuthibitishia ulimwengu, wanadamu wote wajue kwamba Zaid hakuwa mtoto wa Muhammad. Nini alichofanya Allah subhanahu wa ta'ala? Tulieleza kikao kilichopita, Zaid bin Haritha alipotaka kuoa alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia amuoze awe na nyumba yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, wewe umempenda nani? Akamchagua Zainab bint Jahsh. Tumeeleza uhusiano wa Zainab na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda katika nyumba ya Jahsh kukutana na ndugu zake, akiwa mkubwa wao anaitwa Abdullah bin Jahsh. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita ndugu zake Zainab, akamwambia, Zaid amempenda dada yenu, nataka kumuoa, mimi nimekuja kuleta kumposea Zaid. Abdullah bin Jahsh lilimshtua swala lile kama tulivyoeleza, kwa kuwa Zaid alikuwa mtumwa anajulikana. Vipi anaweza kumuoa mwanamke wa Kiquraish Hashimia aliyetoka mlango wa Bani Hashim, ndio mlango bora katika milango yote ya Kiquraish. Lakini amefikisha ujumbe kwa dadake Zainab binti Jahsh. Alipoelezwa suala hili, amekuja na kanda ndefu sana, akamwambia kakake Abdullah bin Jahsh, aakunu zawjata abdin kana mamlukan, ni kweli yawezekana mimi Zainab niwe mke wa Zaid ambaye alikuwa mtumwa anajulikana Maka? Yani anamwambia kakake, ni dhulma kiasi gani, uonevu kiasi gani ndani ya Maka mzima iwe mimi Zainab naolewa na mtumwa. Tunafanana wapi mimi na Zaid? Abdullah bin Jahsh ikawa ana kibarua kigumu kurudisha haya majibu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jawabu likawa zito sana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala Tadakhala wa fassala fi alqadhiya. Mwenyezi Mungu aliamua kesi rahisi sana, asipate tabu Abdullah bin Jahsh. Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma Jibril, akateremka na aya wama kana limu'minin wala mu'minatin, haimpasii mwanamume yoyote mu'min au mwanamke yoyote aliyeamini, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, anapopitisha Mwenyezi Mungu na mtume wake jambo lolote lile, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, wawe na khiari na kujishauri kuona kwamba watafanya au hawafanyi hivyo. Waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, na yoyote atakayeasi kukaidi amri ya Mwenyezi Mungu na mtume, huyo amepotea upotevu wa wazi. Aya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasomea kaka zake Zainab. Aya akamfikia Zainab binti Jahsh kuwa Allah subhanahu wa ta'ala asema kadha wa kadha. Zainab akafahamu kwamba haya yamepitishwa mbinguni, na maadamu Mwenyezi Mungu ndiye aliyepanga, mimi sina khiari. Akakubali, kafungwa ndoa. Asha Zaidun maa Zainab, lakin al-aisha bainahuma lam yakun ala ma yuram. Zaid bin Haritha akawa anaishi na mkewe Zainab bint Jahsh. Zaid alikuwa mtumwa, Zainab Qurashia Hashimia. Maisha baina yao hawa wawili hayakuwa ya raha kabisa. Zainab hakuna siku alifurahia maisha yake na Zainab. Khilafat wa munazaat ndani ya nyumba ilikuwa ni mvutano na ugomvi na maneno ambayo hayamfurahishi Zaid kutokana na mkewe anayeishi naye. Uhakika Zainab alikubali shingo upande kwamba hii ni amri ya Allah, hana la kufanya, lakini hakuwa na raha na Zaid bin Haritha. Alisubiri muda mrefu sana, akaona mambo yanazidi, hapati yani ule uhuru kama mume, hana ule utawala ndani ya nyumba kwamba anaweza kuzungumza na furaha, anazungumza na mkewe. Wa idha bi Zaidin yati ila alhabib salawatullahi wasalamu alayhi. Alipoona mambo yamezidi, Zaid alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yashku sua muamalati Zainab. Alikuja kumstakia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ya Rasulullah, mimi napata tabu kutokana na Zainab, yani maneno yake anavyonichukua, hana raha na mimi, sioni kwamba ana furaha kuishi na mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam qala li Zaidin kalimatayn ithnatayn, Mtume alimwambia Zaid maneno mawili, ya Zaid amsik alayka zawjaka wattaqillah. Zaid, kaa na mkeo usubiri, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, yani usichukue maamuzi yasiyofurahisha, wewe subiri, ishi naye. Na hili ndilo ambalo huambiwa mwanamume yoyote au mwanamke yoyote yanapotokea mambo ambayo yana utata baina ya ndoa yao, kumuhusia kusubiri. Ayyuma rajulin sabara ala su'i khuluqi zawjatihi a'tahu Allahu mithla ma ata Ayuba ala balaihi. Mwanamume yoyote atakayevumilia tabia mbovu ya mkewe, basi Mwenyezi Mungu anampa ujira sawa alivyomlipa Ayub katika maradhi yake. Wa ayyuma imra'atin sabarat ala su'i khuluqi zawjiha, na mwanamke yoyote atakayesubiri tabia mbaya, maudhi ya mumewe, a'taha Allah mithla ma u'tiya Asiyatu zawjatu Fir'aun, Mwenyezi Mungu atampa ujira aliyomlipa Asiya bintu Muzahim, mke wa Farao. Kwa hivyo unaposubiri kuna natija. Alipoondoka Zaid bin Haritha, aliteremka Jibril alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Zaidan sawfa yutalliqu Zainaba wa sawfa uzawijukaha. Jibril anamwambia ya Muhammad, Mola wako anakusalimia, anasema jua kwamba itakavyokuwa Zaid atamtaliki Zainab, na Mwenyezi Mungu asema akitalikiwa Zainab atakuoza wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajua ile habari, lakini amebaki nayo yeye. Mara Zaid amerudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, mambo hayajabadilika, yanazidi kuwa mabaya. Mtume akarudia maneno yake yale yale, amsik alaika zawjaka wattaqillah. Zaid, subiri, Mwenyezi Mungu atabadilisha, wasayuhdithu ba'da dhalika amra, kwenda mabadiliko yakapatikana. Zaid alisubiri akavumilia, lakini akaona haya kurudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa talaqa Zainab, mwisho alimpa talaka Zainab. Alipomwacha, alipotalqiwa Zainab, jamaa Allahu almalaikata fi samaa, Mwenyezi Mungu aliwakusanya malaika mbinguni. Waqala lahum ishhadu ya malaikati annani zawajtu Zainaba lihabibi Muhammad. Mwenyezi Mungu akamwambia malaika, malaika wangu mlioishi katika mbingu hizi, nyinyi kuweni mashahidi, nimemwoza Zainab kipenzi changu Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allah subhanahu wa ta'ala alifungisha ndoa ya Zainab mbinguni mwenyewe, wakiwa mashahidi wa kushuhudia ndoa ile ni malaika walioko mbinguni. Hapa ndiyo mwisho wa kisa chetu. Linalopatikana hapa kisheria, zawjatul ibni la tahillu lilab, mke wa mwanao hawezi kuwa halali wewe kumwoa, si ndivyo? Lakini vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuozesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtalaka wa Zaid ambaye ni mwanawe? Allah Subhanahu wa Ta'ala anajibu, anasema falamma qada Zaidun minha wataran, alipoishi Zaid na Zainab kama wanavyoishi mtu na mkewe, zawajnakaha, sisi tulikuozesha Zainab. Sababu ni nini? Likai la yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim idha qadaw minhunna watara, ili watu wasipate tabu juu ya watoto hao wa kupanga. Mtu anapojinasibisha na mtoto na akumzaa, anapooa mke amemtaliki, afaa kumwoa, kuna tabu yoyote, kwa sababu yule si mwanawe. Yani Allah subhanahu wa ta'ala hapa anathibitisha kwamba Muhammad hakuwa baba wa Zaid. Lau kana Zaidun ibnan li Muhammadin, lau kama kweli Zaid ni mtoto wa Muhammad, majaza li Muhammadin an yatazawaja mutallaqata ibnihi, haingekuwa ruhusa Muhammad kumwoa mtalaka wa mwanawe. Na kwa kuwa Allah amemwozesha Zainab, ni kwamba Zaid hakuwa mwanawe, innama kana da'iyan, alikuwa ni mtoto tu wa kubuni kwamba ni mwanawe. Hapo ndio Mwenyezi Mungu alitaka kuharamisha kwa njia hiyo. Na hapa tunaona vile vile unaporidhika na qadhaa ya Mwenyezi Mungu namna gani malipo yake yanavyokuwa makubwa. Zainab kweli ni jambo kubwa kuozeshwa mtumwa, ambapo halijatokea kwa mwanamke kwa Quraish, akalengwa yeye na yeye akakubali kwa kuwa ni amri ya Allah, kwa sababu ya kumridhisha Allah. Mwenyezi Mungu naye akamlipa. Alizungumzwa kwamba ameolewa na mtumwa kwa kuwa amemfurahisha Mwenyezi Mungu, baadaye akaolewa na nani? Rasulullah. Ametoka kwa mke wa mtumwa akawa ni mke wa Habibullah. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.